الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza juu ya kadhia iliyotokea katika mkoa wetu wa Tabora. Mkoa wetu wa Tabora umetokezewa na kadhia mbaya, na tunashukuru vyombo vya ulinzi na tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Bwana Chacha kwa namna alivyofanya umahili mpaka kuusalimisha mkoa huu katika balaa kubwa. Sasa hivi wazungu sasa hivi wanachofanya kwa nguvu sana, wanatoa mali, wanatoa hali ili na sisi tuingie ndani ya janga kubwa, janga la ulawiti. Janga la ulawiti ni janga kubwa sana na ni kosa kubwa kuliko makosa mengi sana. Na ukitaka ujue ubaya ya ulawiti, tizama Mwenyezi Mungu hukumu aliyohukumu watu waliokuwa wakilawitiana, watu wa Kaumu Luti. Kaumu Luti watu wake waliadhibiwa adhabu kubwa, tena si moja. La kwanza waliadhibiwa, ilichukuliwa ardhi ile yote na pembezoni mwake ikachotwa, ikanyanyuliwa juu, halafu hapa chini pakawa pana shimo. Allah akaamrisha ibiruliwe ardhi, yaani ardhi ikabiruliwa juu chini, chini juu. Wale watu wake wakaja ndani ya ardhi yao tayari washamiminwa, ardhi ikatumbukia pale, na ilivyotumbukia pale kwa zile nguvu za kutitia, ilititia ardhi mpaka huku juu ya ardhi kukawa kuna shimo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua mawe kutoka motoni kuja kushindilia kwenye lile shimo, yaani akapiga ribiti kwa mawe ya motoni. Hii ni kuonyesha kwamba kosa la ulawiti ni kosa baya sana, na likiwa litaingia ndani ya mji, kosa la ulawiti kama litaingia ndani ya mji, basi linafisidi kila kitu. Leo tunaona wazi wazi, wala si la kutafuta. Ukimpata kijana ambaye kazi yake ameshasahelea katika kulawitiwa, basi ukiyatizama unaona kwamba huyu kijana hafai, hawezi lolote katika ulimwengu, hawezi kusaidia katika kazi zozote za kujenga taifa lake. Hii ndio hatari moja katika hatari za ulawiti. Sasa sisi YouTube yetu hii tunakusudia, na ndilo tulilolikusudia hasa, kwamba kwanza tuishukuru serikali ya mkoa, Bwana Chacha huyu ambaye ndio mkuu wa mkoa wetu, kwa kusema kweli amefanya juhudi kubwa mpaka kuwakamata, kuwadhibiti hawa watu ambao wanataka kutuletea balaa hili ndani ya mkoa wetu. Amefanya kazi kubwa na tunaithamini, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi azidi kumtilia baraka huyu bwana Chacha kwa kazi aliyoifanya. Kafanya kazi kubwa. Lau hawa watu wangefanikiwa, basi tayari sisi watoto wetu wangekuwa wameshaharibikiwa, na hatujui mtoto wa nani na nani angeingia ndani ya mtego huu. Na wao walivyokuwa hawa maadui wabaya, wanataka zaidi waingie ndani ya janga hili watoto wadogo. Lakini serikali yetu, serikali ya mkoa ikiongozwa na Mheshimiwa Chacha, wallahi tunashukuru sana, na tunawashukuru vile vile na kuwatakia baraka viongozi wa usalama wa kimkoa na kila waliosaidiana na mkuu wa mkoa katika kulifanya jambo hili mpaka hawa watu wakadhibitiwa na ikawa na sisi watoto wetu wamenusurika. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na tunamtakia baraka nyingi Bwana Chacha kwa kazi aliyoifanya kwa umahiri wa kutosha, na vile vile vyombo vya usalama na vile vile tunavishukuru, vimefanya kazi nzuri, manake tumesalimika na balaa ndani ya nchi yetu na watoto wetu wamenusurika. Kwa hivyo tunawaombea chombo cha usalama tunakiombea, viongozi wake wa usalama tunawaombea kheri, na sio hivyo tu, hata rais wetu na wa nchi pia tunamtakia kheri. Kwa sababu gani? Ametuchagulia mtu ndani ya mkoa wetu ambaye anafitu kwa matatizo yale tulionayo, basi na yeye vile vile tunamwombea kheri juu ya uteuzi aliotuletea. Lakini vile vile tunawaombea vile vile tumeona katika YouTube zilizofanya kazi kuelimisha jambo hii, basi YouTube ambayo ya Bwana Google, YouTube ya Bwana Google, Mwalimu Google, elimika usiwe msomi. Naye ameliingia jambo hili kwa uchungu mkubwa na ameeleza vizuri sana hasara zake na matatizo yake na maadui namna gani wanataka kutuharibia nchi yetu, kuharibia watoto, manake kikiharibika kizazi kazi imekwisha.
Hawa wa juu wakimalizika, kizazi kitakachofuata kiwe kizazi ambacho kazi yake ni kulawitiana tu, kulewa na kulawitiana na kufanya mambo machafu, basi itakuwa tumeshafisidika chote, nchi itakuwa imeshafisidika. Lakini vile vile tunamshukuru sasa Bwana Mwalimu Google, elimika, elimika usiwe msomi. Naye vile vile tunamshukuru kwa sababu gani tunamshukuru? Tunamshukuru kwa sababu elimu aliyotoa ni kubwa sana juu ya jambo hili, na maelezo anayotoa ni maelezo ambayo kifaya, yanatosheleza kila atakayesikia, basi bila shaka yoyote atakuwa amefahamu madhara, amefahamu mipango inayofanywa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hivyo na yeye hii redio yake, television yake, tunamshukuru yeye kwa bidii aliyofanya, Elimika Usiwe Msomi. Basi na yeye vile vile tunamshukuru na tunamwombea baraka na kheri katika kuendelea na shughuli zake hizi za video yake Elimika Usiwe Msomi. Na tunawaombea kheri wote, kila aliyeshiriki kwa njia moja au nyingine ya kutusalimisha sisi watu wa Tabora na balaa hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.